Get it. Oh yeah. Noise, noise. Nasara. Bonge la beat V, donge na spit me, modern ni the schools, open D, instrumental ni sini ya mashairi mankuli, change kuangazia design ya Magufuli. Woo! Vile nachana vile na rapa tadhani ni pasta boom, tunasimama tunazidrop mizani kwa plata ooh, wanakanganya wanachanganya wanaitana dude, tuliachana na sifa wastahili sana flying so high, bye bye kanga rora show my guy nili bye bye kanga every day kwenye grind please bye bye kanga nilipomtazamia la chakuba bye kanga so nina grow, nina deliver the flow, nina show na elimisha mapro. All I know alisulubiwa kwa cross, anatupenda anatuwaza na msifu of course. Yeah. Oh yeah. Yeah. Oh yeah.
Oh yeah. My
Hapo mimi niko sawa.
Uko sawa, uko sawa.
Haya basi mtazamaji, karibu katika makala ya Johari. Niko naye Nasara na Noiz.
Naam.
Noise.
Karibuni sana. Ulikuwa unafahamika kama Yung Noiz.
Asante.
Yeah, awali hapo awali.
Alafu
So I think nimezeeka. So niliangusha Noiz, alafu iliangusha Young, alafu ilikuwa inatatanisha watu ku spell, unaelewa, ukienda interviews inaandikwa kama kelele changa, so ikakuwa rahisi kuweka tu Noiz, ni rahisi hivyo.
uliangusha Young. Noiz. Aha.
So Noiz.
Tunazungumzia leo kuhusu rap, random access poetry.
Naam.
Nini ni hiyo?
Random Access Poetry ilikuwa project tulitengeza na Noiz, ambapo tulitengeneza album kanda. Tulitengeneza mixtape alafu tukai release online for free.
Ukisema mixtape sasa ni umeunganisha nini na nini?
Mixtape ni project si serious sana kama album, but tumeifanyia kazi kabisa.
Album tumefanya kazi. Ni ile mixtape ni kama uhuru tu wa kisanii kufanya vile wataka kufanya, vile yani vile wahisi. Umeamka leo unasikia kufanya kitu kama hichi, alafu unakifanya tu kwa studio. So hivyo ndo roho zetu tu kwa watu ambao wanatusikiza.
Na sasa mlifunzwa ama ni kipaji?
Ni kipaji lakini tumekifanyia kazi, tumejifunza.
Ni kipaji.
Acha tuseme tumejifunza kuandika kila siku.
Mnajifunza kivipi?
Kama mimi lazima nifanye masaa mawili ya kupractice kucheza na mdomo wangu kila siku.
Hebu cheza tu kidogo watazamaji waweze kupata. Masaa mawili kila siku.
Masaa mawili tu kila siku.
Masaa mawili kila siku.
Na Nasara
Saa moja ama masaa mawili kupractice kurap, kuchana yani.
unafanya nini mazoezi? Kuchana. Hebu chana kidogo.
Anaitwa kuchana. Street fighter kwa kipaza, this is all you get. Kuwater down mistari ya pana lazima kanuke. Haduken kwa wasanii wanaojidai wafalme, masaibu ni kabambe, mafambe msijigambe, makinika. Nikileta ministry na mouth wakilisha Elohim kwa delivery ya rap and believers. Ni lengo kuu la Christian hip hop, wajibika kuvunda na kuvuja his rod. Na
Ni maneno tu yanakuja kwenye kichwa.
hapana, lazima nifanye zoezi, lakini kuna watu ambao wanaweza fanya freestyle sasa.
Yeah.
Wanafanya utunzi kwa kichwa alafu
Wewe unafanya vipi?
naandika na practice, kwa sababu pia lazima niandike kitu cha maana. So naandika, nafanya zoezi alafu naenda napatia.
Na unasema kitu cha maana, unazingatia nini?
Nazingatia ukweli, dini na kujenga vijana haswa, kwa sababu vijana hawana mwelekeo kabisa, so tunajaribu kuelekeza tu vizuri.
Hiyo actually hiyo ndo motisha yetu, hiyo ndo aim yetu. Juu tulikaa pamoja tuko na tunataka sana kuona nchi yetu ikiwa tofauti, wajua. Vijana kwa hivi sasa nini mtandao imepoteza watu na vitu tofauti, alafu wazazi hawako karibu sana na vijana. So kama sisi si vijana wenzao hatuwezi onyesha njia njema ya kufuata, inakuwa ni vigumu kidogo kwao. So ndo maana kama mwaka uliopita tulienda kwa ma high schools, tulifanya tour kwa ma high schools, kwa ma universities na makanisa
Na vijana
Makanisa sawa.
pia, youth churches.
wanabadilika.
Na wanabadilika, wanabadilika.
Yeah, sana sana sana. Umoja kitu cha maana ni hatuwezi badilisha, ni Mola ndo badilisha, lakini kile tunaweza fanya, nguvu ambayo tuko nayo ni inaitwa kwa Kiingereza kuinspire change, unajua. So tunaeleza venye maisha iko, ukweli wa maisha nje ya mtandao, unajua.
Na kuna wakati mmefika jukwani na mkasahau.
Sahau.
Wewe ukafanya wengine akasema wow, maneno sijui yako wapi sasa.
Hutawahi jua.
Hautawahi jua,
Si utajua mtu atajua anayetazama.
Hutawahi jua.
Mtu anayetazama haezi jua, lakini sisi wenyewe tukitoka pale tunasema
Hawezi jua.
Unasema wa
jamaa hapo umenichanganya.
hapo umeniangusha kidogo.
Umeniangusha.
Umeniangusha sana, yeah.
Umeniangusha.
Na maanake unazungumzia kuhusu random access poetry, kwa Kiswahili ni shairi, mashairi.
Mashairi.
Tupe shairi moja basi.
Haya, ndaisema kwa Sheng, lugha ya taifa.
Lugha ya taifa.
Walidai peace, nikawapatia angel na expression za darling, nika weave my lines with a die hard attitude vako ya Scott Sterling. Pound ndio natafuta na hii kipaji. Hii dibaji imeandikwa na mimi, yani mpaka Miss Ngetich anajua ukiandika biography lazima usample the classics. Tofauti ya chuma na plastic, jinika na kaki. Si mind kuitwa blackie, why? Na handlebars kama profession. Profesa wa Christ Jehovah hawezi kosa mention. Hii rap ni sodi, Malana Evans, tuna try ku-influence masos na mapeasants, kuleta healing kwa hii society, mistari ni antidepressants, infectious na flow, mpaka wanadhania ma fearless influenza. Tuna build mkurugenzi kutokana na product ya Mukuru kwa Njenga. Agenda ni kujenga the youth, si kulenga ni kupenda na kueneza the truth. Skywalking kwa mistari, I made you look.
Kuna moja hapo umesema ati nini ni antidepressant?
Mistari ni
Mistari ni hapo kali sana.
Antidepressant.
kabisa.
Na sasa mnafanya nini kuhakikisha kwamba bado mnabobea?
Mi nitasema ni kuomba Mola, na pia lazima ufanye kazi. Wajua hapa tuonesha tu kile kitu kidogo sana, lakini yale masaa mawili ambayo tuweka ndani ya hii kazi kila siku ndio inaamua tufanya nini kila siku, wajua. Alafu pia cha maana sisi ni hatuangalii sana kubobea, tunaangalia watu wangapi tunaweza sema kwamba, watu wangapi wanaweza sema kwamba hey, nilikuja show ya Nasara na Noiz na maisha yangu ikabadilika kwa kiwango fulani, ama nikakuwa inspired kufanya kitu fulani. Unajua hiyo ndo inatusukuma sisi kila siku. So tukiona hizo namba zikiongezeka ndo tunasema wenyewe Mola anafanya kazi.
Aha.
Yeah.
Na mnaweza kuwa na, mnakuwa na maonyesho ama mnacheza, mnafanya kazi yenu, mnaandaa wapi?
Anafanya kazi. Tunaitwa kwa my events, lakini pia huwa tuna host events zetu. Kama next weekend tutakuwa na show ya hii project inaitwa Random Access Poetry tarehe 5 Februari.
Tarehe 5 Februari, Michael Joseph Center,
Wa Michael Joseph.
Michael Joseph Center saa 10 jioni hadi saa 12.
hadi saa 12 jioni.
Aha. Nakuuliza tu Nasara, uko na shahada ya fizikia, physics.
Naam. Yes.
Huyu naye anasomea masuala ya kiuchumi, economics ama biashara.
Biashara.
Naam.
Biashara.
Sasa random access poetry inaingilia na wapi na mambo haya yote?
Masomo yalitufungua akili, yakatusaidia kuona ulimwengu kwa different light, unajua.
Sana.
Sasa tukafanya tu chenye tunapenda. Na physics si ati sikipendi, but si unajua ile si barafu ya roho, unajua.
Si sana.
Sijui nile niliambiwa enda usome,
Vile ulisukumiwa na wazazi.
Ndio sawa.
kasema sawa, hii ndio nitafanya, na wakanisupport, na sasa pia napata a lot of support kutoka familia na nini, so it's ni poa sana.
Na hii kazi.
Alafu pia kwa pande nyingine wajua ni kile kitu ambacho kinakugusa sana maishani. Sote tunavyo, right? So ukikaa chini nikiangalia nafanya biashara, sivyo? Lakini na feel vizuri sana nikiwa naongelesha vijana wenzangu kuhusu mambo ambayo inawabadilisha, inawafanya wafikirie tofauti. So the best way kufanya hivyo ni wajua kuwapatia kitu ambacho kinawachangamsha, lakini bado wanaweza learn something from it. Yeah, so
Haya, na mimi sitaki kusema mengi. Sasa uwanja ni mimi, nitakaa tu hapa spectator.
Kabisa.
Fanya mambo sasa.
Street fighter.
Naweza ifanya kila day, kila mwezi, for the rest of my life.
Naweza ifanya kila night, kila mwaka, Naweza ifanya kila day, naweza ifanya kila night, kila mwaka, for the rest of my life.
Naweza ifanya kila day, fanya kila night, kila mwezi, kila mwaka, for the rest of my life. Nina mtoto seremala, so siwezi tupa mbao kama opposite chamala, ananipa fresh mambo, niko rada, security tight, sio ka kitambo, Yesu namba tight, so sina mpango wa kando. I had them say Christian rappers hawatoshi mambo, after here what sound funny kama zile cartoon za gado. Nina bars, so si hesitate ku take shots at anybody coming at me Religion and my God. Si lazima niwe mala ndo jue life ni fupi, usijirushe rivatana ndethe bila chupi. Naweza kuja solo au nikuje na kikundi, either way I got the fire like a brother dragon with me, so nipe sikio ile design ya Tyson, nikushe vile si hupreach bila kunyonga Tyson. Wengi walitudharau, cheki sasa sauti zetu zinasikika kwa madhabahu.
Naweza ifanya kila day, naweza ifanya kila night, kila mwezi, kila mwaka, for the rest of my life. Naweza ifanya kila day, naweza ifanya kila night, kila mwezi, kila mwaka, for the rest of my life.
Ehe.
Kabisa.
Nyingine. Sasa nasikia ni kama sasa mnaweza nisajili mimi.
Kabisa.
Niko tu hapa kucheza. Niko sawa?
Very fast.
Jaribu sema mziki ya maweri.
Muziki wa maweri.
Mziki for the weary.
Muziki for maweri. Ehe, nyingine.
Haya. Mziki ya maweri, mziki for the weary, mziki FB tunauliza please share this, mziki with the skeptics, pia diabetics, no sugar coated rap imepimwa na biometrics, kimostiga electric, tizi ni plyometric, bridge kwa alphabetics, we be rapping with a message, mzae kijamadelic, dedicated kama Kendrick, 100 meter dashing with the star Frankie Frederick, Safaricom flow, hizi ponzi na bonga, nunua ino ama Imodium juu utangoja, kupata vitu soba, kupata vitu fresh, ha, music industry imegeuka kuwa crash, wanatupima, wanatupinga, wanatuchorea, shamba kulima kuna kuringa, weka mbolea, tuna jinice na ukweli kwa surprise matapeli, kita mizizi Simon Baby, do for love Kimakaveli. Ah.
Naweza ifanya kila day, kila mwezi, for the rest of my life.
Naweza ifanya kila night, kila mwaka, Naweza ifanya kila day, naweza ifanya kila night, kila mwaka, for the rest of my life.
kila mwezi, Holy Ghost ananipandisha mamzuka,
pandisha mamzuka, ananipandisha mamzuka.
Holy Ghost ananipandisha mamzuka, pandisha mamzuka, ananipandisha mamzuka.
Holy
Na feel niko wedding juna roll not the best. Juu alinipa Holy Spirit kani blind from the world, huko nyuma misirudi. Ako able kuliko brother ya King, na nikimeska Obama yeo ni chapa McCain. Do yake iko always open, shinda choza city council, dhambi zako ni pencil, yendo raba atazicancel. Hakulewa yet alitembea juu ya maji, yendo most high na hajawahi vuta bangi. Life ikinilemea ni yendo nategemea, Kiros Mhando shida zangu nampa na nibebea.
Hey, hey. Najua hata sasa kuondoka lakini lazima tuondoke. Na hivyo basi tunatakia kila laheri. Mmesema Michael Joseph weekend ijayo.
Michael Joseph Center tarehe 5 Februari
Tarehe 5 Februari kutoka saa 10 hadi saa 12.
Haya, basi
Ukienda online Facebook Noiz Noiz Nasara the Poet, information yote Itakuwa hapo.
itakuwa hapo. Haya basi, wapi watazamaji sababu ya wao kufika hapo? Kwa nini wajiletee huko? Hebu perform sasa ndio waseme mimi lazima niende nikamtazama Noiz na Nasara. Ehe.
Yeah. Oh, yeah. Flow ni ya rive lipuka kama ride tuliacha kurime vits hapa tuna rhyme shinde inde moni wanadai kwa top kinde lakini bumba hapa litupilia mbali kama disket. It's risky kuwania taji bila CV hivi ndiyo si hufanya kikapiti. Plain and simple vocabulary if you want to be the best man tupa maringo wisdom right wimbo iko fresh hapa kimbo slice mtindo lethal wezi lapa. I might just lose it but I found the king. Christ rules everything around me. Diggity dabble in the dynamic dissertation of dialect, diabolic, dogmatic, do edo, we pickety put to death the flesh must die, dependent on Christ, divergent with style, making it sweet, making it nice.